Limetoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa inatoa nafasi huru kwa yeyote yule anayetaka kuandamana, kwani ni haki ya kila Mkenya. Kwa mujibu wa katibu, maaskofu hao wamekashifu vikali matukio ya maandamano ya juma lililopita ambapo watu wanaokisiwa kwa magenge walionekana wakishirikiana na polisi katika kukabiliana na waandamanaji. Ni kauli ambayo pia imeungwa mkono na viongozi wa dini ya Kiislamu kama anavyotuarifu Brenda Muthoni.
Hulka ya viongozi kuonekana kuwatenga na kuweka sera ambazo haziwafai Wakenya, utumizi mbaya wa mali ya umma na haki za binadamu kukandamizwa ni baadhi ya masuala yaliyoshinikiza Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini KCCB kujitokeza na kutoa maoni yao kuhusu mustakabali wa taifa.
Do not let inhumanity rule our nation.
Wakizungumza na wanahabari Jumanne, maaskofu hao walitetea haki za waandamanaji wakisema kuwa kila Mkenya ana haki ya kuandamana na kutoa maoni yake kuhusu serikali inayomwongoza. Aidha, walituma maombi kwa familia zilizopoteza wapendwa wao wakati wa maandamano ya mswada wa fedha mwaka jana, wakisema kuwa waliofariki wanastahili kumbukumbu ya kufana.
The government's primary responsibility is to protect its citizens, not to threaten, silence, or punish them. A society that instills fear in its youth for simply speaking out is a society walking away from justice.
Maaskofu hao walikashifu ushirikiano ulioonekana kati ya polisi na makundi ya magengegenge katika maandamano ya kulilia haki ya Mwalimu Albert Ojwang. Walitaka walinda usalama kuhakikisha kuwa jambo kama hilo halitatokea tena na kuwa watalinda maisha na mali ya Wakenya.
We call on the security agents to ensure we do not have a repeat of the protected goons who brought violence in the recent protests. How can goons work together with the police?
Aidha, walieleza wasiwasi wao kwa mkondo unaochipuka nchini wa kutoheshimu uhai wa binadamu, wakitaja kifo cha Boniface Kariuki, kifo cha Mwalimu Albert Ojwang na mauaji ya makasisi wawili wa kanisa Katoliki kama visa ambavyo vingeepukwa iwapo walinda usalama wanadhamani uhai wa binadamu.
We reiterate that justice and peace are intimately connected. Authentic peace cannot exist where justice is denied.
Kwingineko katika kaunti ya Mombasa, viongozi wa dini ya Kiislamu wamewaomba vijana kufanya maandamano ya amani.
Maandamano ya amani ni haki ya kikatiba ya kila Mkenya.
Muthoni Brenda, Runinga ya TV47, Nairobi.